Wal-asr. Wao ni wao al-qasam, wao ya kuapa. Sawa? Kilichoapiwa ni wakati, kilichoapiwa ni wakati. Walilulama fi hadha qaulani, wanawazuoni na kauli mbili katika neno kama hili. Wanasema al-asru au kauli ya Qatada, yeye anasema ni waktu salati al-asri, waktu salati al-asri ni wakati ule wa sala, wakati ule ambapo unaswaliwa swala la asri. Sawa? Aina. Swala hii imeapiwa mara nyingi sana na Allah tabaraka wa taala, au imekokotezwa sana na Allah subhanahu wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika Qur'an Allah jalla wa ala anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Sawa, dumuni katika kusali pamoja na sala ya kati na kati, ambapo tafsiri za ahlul ilmi wanasema ni salatu al-asr. Sawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yule mtu ambaye amepitwa na swala la asri faqad habita amaluhu, atakuwa amepomokewa na matendo yake yote. Kwa nini swala hii inakuwa na msisitizo kiasi hiki mpaka ikapiwa pia na wakati wake? Kwa maana ya kwamba ni wakati ambao watu wanashughulishwa na dunia kwa ajili ya kukamilisha siku yao. Watu wanashughulishwa na dunia kwa ajili ya kukamilisha siku yao. Watu wa maofisini, sisi tunajua kwamba wakati wa alasiri ndio mwisho wa kazi, sawa? Kwa hiyo mtu wakati wake anasema nimechoka bwana, nataka niwahi nyumbani, katika mazingira tulionayo, sawa? Kwa hiyo inawezekana ametoka zake saa 9 kazini kwa msongamano wa gari njiani, swala la asri inampita katika barabara bila kujali. Wazi? Naam. Kwa wakati uliopita maisha yalikuwa yanaendeshwa sana na mambo ya biashara, na wafanyabiashara muda huo la asri ni wakati wa kufunga mahesabu. Kwa yule mtu ambaye atakuwa amepata anakuwa anashughulishwa na kuhesabu chake alichokipata. Yule ambaye amekosa huwa anashughulishwa na kuhangaika mpaka apate. Kwa muda ule wa kutoka kwenda kusimamisha swala hii ya asri inakuwa ni mgumu sana. Tuelewana vizuri? Kwa pamoja hapo. Kwa hiyo wakati huu ikawa swala inawapita sana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua ya maangamizi, akawaombea dua ya maangamivu makafiri, mala Allahu kuburahum nara, Allah subhanahu wa ta'ala ajaze katika makaburi yao moto. Shaghaluna an salati alwusta, hawa wametushughulisha sisi mpaka tukapitwa na swala kati na kati. Kwanza ya kwanza, hizi zote ni adila za kuonyesha umuhimu wa swala hii ya wakati wa asiri, ili aonyeshe mja namna gani ametukuza na namna gani anafanya kazi mafundisho ya Allah katika moyo wake, kiasi ambacho ikifikia amri ya Allah katika wakati kama huu, pamoja na haya yote ambayo ametajwa, huwa anaacha kwa ajili ya kwenda kuelekea kwenye dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kwa wale ambao wanalala kailula ya wakati wa dhuhuri, sawa, maana kailula imma saa 4 mpaka dhuhuri, ima dhuhuri mpaka alasiri. Wakati wa mapumziko umelala na mara unasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, inakuita kuelekea wapi? Kwenye swala. Je, ukate usingizi kwa ajili ya kwenda kufanya dhikri ya Mola wako au uendelee kuswali? Kwa sababu katika adhari za swala ni mtu kuwa na usingizi. Abu Ruqayya, upo hapo? Umepumzika kidogo, usingizi unaanza kukuchukua vizuri, unasikia adhana ya wakati wa asri. Je, uache kwa ajili ya kwenda kwenye dhikri ya Allah katika jamaa ambayo ni wajibu kwa mwanamume aliyokuwa huru, aliyokuwa na akili timamu, ambaye ni mkazi wa mji, si msafiri. Tuelewana? Huyu ni wajibu kwake kujibu adhana, na ni wajibu kwake kusali sala ya jamaa. Taibu, amesikia hii adhana, atoke akajibu adhana au aendelee kulala kwa hoja ya kwamba usingizi ni udhuru wa mtu kutokuhudhuria jamaa.
Yule ambaye amesikia adhana ni wajibu kwake kwenda kwa sababu
Naam, ukisema usingizi, mbona katika adhana alisikia vipi? Sio pamoja hapo? Tayeb. Hii ni tafsiri ya kwanza ya neno al-asri. Ama tafsiri ya pili imefasiriwa neno al-asri kwa maana ya zama na wala sio wakati wa al-asri, kwa maana ya zama, kwa sababu tunasema mara nyingi faqihu hadha al-asr, tunasema hivyo muhaddithu al-asr. Je, tunakusudia wakati wa swala al-asr? Tunakusudia zama.
Tukisema faqihu wa hadhihi al-asr, yani mtaalamu wa sheria wa asri hii, tunakusudia zama nzima hii. Na asri mara nyingi inatamkwa kwa maana kwamba muda wa zama, ima utajalia kwamba katika kitabu hiki chote zama hizi, labda katika miaka 100 hii, tuelewana, faqihi ambaye anaongoza ni nani? Au vile vile tunasema muhaddithu al-asr, kama vile Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi tunamuita muhaddithu al-asr, mwanazuoni mkubwa wa hadithi katika zama hizi. Wazi eh? Kwa hiyo maana ya pili al-asri ni nini? Zama. Kwa maana hizi anasema al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di katika tafsiri yake Taysiru al-Kalam al-Mannan, katika neno hili la wal-asri, yeye anasema aqsama ta'ala bil-asri, ameapa Allah mtukufu kwa wakati wa al-asri, alladhi huwa al-lailu wan-naharu, ambao huo wakati wa al-asri ni mabadiliko ya usiku na mchana mpaka akatengeneza kipindi cha zama wakati fulani. Akasema mahallu af'ali al-ibad, ameapia Allah wakati huu kwa sababu ndiyo nyakati ambazo zinashuka ndani ya nyakati hizo matendo ya waja, wa a'malihim, af'alu al-ibad wa a'malihim, matendo yao waja wanawatenda katika nyakati hizo. Anna kulla insanin khasirun, kwamba kila mwanadamu ni mtu mwenye hasara. Zingatia kitu kimoja ya Haruni, haya maneno mtamkaji wake ni yule ambaye anajua haqiqatul umur, uhakika wa mambo yote kama yalivyo katika uhalisia wake bila kubahatisha. Yeye anakwambia anaapa kwa wakati huu katika zama hizi kwamba wanadamu wote wapo hasarani. Haina shaka, usije ukajifanyia tathmini ya kujipendelea ukasema mimi nimetolewa kwenye hasara hii kwa kigezo gani? Hapakutajwa sifa fulani. Amefanya taalimu Allah tabaraka wa taala kuitia jinsia ya wanadamu, inna linsana lafi khusr. Na kuna wakati neno ins linatamka kwa maana ya majini pia, inatamka pia neno ins kwa maana ya majini, yani kutumika jinsia zote mbili, majini na wanadamu. Hawa wote wapo katika hasara kubwa. Akasema al-Allamatu as-Sa'di, wal khasiru dhiddu rabih, huyu mwenye hasara ni yule ambaye yuko kinyume na kupata faida. Kupata faida kinyume chake ni kupata hasara, na hapa hapakusudiwi katika kuuza na kununua, hapakusudiwi kufeli na kufaulu kwenye mtihani. Hapa panakusudiwa ima peponi ima motoni. Aliyefaulu ni yule anayekwenda peponi, aliyofeli ni yule ambaye anakwenda wapi? Motoni. Kwa hiyo jinsia wanadamu, jinsia majini, wote wapo kwenye hasara, hakuna aliyenusurika ila wale wenye sifa nne. Hakuna atakayenusurika isipokuwa wale wenye sifa ngapi? Na tawdih ya maana hii amekuja kuweka Allah tabaraka wa taala katika sura inayokuja baada hiyo, alhaakum takathur. Alhaakum atakathur, mmeshughulishwa sana kujizidishia, kujilimbikia. Kitu gani? Hakikutaja hicho kitu. Kwa hiyo mwenye elimu akatafuta shahada ya master, akatafuta PhD, akatafuta nini, alhaakum takathur. Mwenye magari mawili akatafuta la tatu, la nne na la tano, mwenye nyumba moja akatafuta la pili, alhaakum takathur. Sawa? Allah akasema hata zurtumul maqabir, tahamaki mmekuja kutembelea makaburi, makaburi haya. Yaani ina maana mishughuliko hii imeendelea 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 imeendelea, kila alicho na kimoja anataka cha pili, mwenye cha pili anataka cha tatu, tahamaki umauti huu, kaburi hii. Alafu mwishoni kule Allah akaongea maneno ambayo yanaweza kukatisha tamaa na yale unataka kuendelea nayo. Sawa? Akasema kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Sasa kwenye jahim, hii takathuru yako inakusaidia nini kwenye jahim? Umeelewana? Tayeb, hii ndio hasara ambayo ametaja Mwenyezi Mungu. Allah ametutajia hasara hii, kila mwanadamu yupo kwenye hasara hii, kwa sababu katika maisha yake ya dunia kinachomshughulisha yeye ni takathuru tu. Inna al-insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Akasema al-allamatu as-Sa'di, wal khasar, na hii hasara maratibu mutaaddida mutafawita, hasara hii ina tabaka mbalimbali ambazo zinatofautiana. Kad yakunu khasaran mutlaqan, yawezekana akawa mtu amepata hasara ya moja kwa moja katika pande zake zote, yani amekosa duniani na akhera. Tunaona inawezekana hasara hiyo ikawa katika sura kama hiyo. Kahali man khasira dunya wal akhira, kama hali aliyokuwa naye mtu ambaye amepata hasara duniani alafu kisha akapata na hasara akhira. Wafatahu naim, akawa amepitwa na neema. Wastahaqa aljahim, akawa amestahiki kuingia katika moto. Huyu ni mtu ambaye amepata hasara duniani na kesho akhira. Akasema al-Allamatu as-Sa'di, waqad yakunu khasiran min ba'd alwujuh, anawezekana akapata hasara katika baadhi ya vipengele. Hakupata hasara ya jumla, lakini katika baadhi ya mambo amepata hasara, duna baadhi, kinyume na mambo mengine. Walihadha, na kwa ajili hii, ammama Allahu al-khasar, Allah akaieneza hasara likulli insani, kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu ana hasara, kwa sababu wewe unachotakiwa upate daraja ya juu kabisa, daraja ya juu kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikitokea umekwenda kwa Allah, umenusurika na moto, ukaingizwa peponi, lakini pepo uliyopata ya chini, hivi ni nani ambaye yupo tayari kupata cha chini? Kuna mtu ambaye anahangaikia apate mbili wakati anaona uwezekano wa kupata nne upo. Sasa huyu atakuwa amepata hasara nisbi. Hasara hii aliyoipata ni kwamba amekosa pepo za juu, kapata pepo ya chini. Pamoja na kuwa amepata faida ya kukingwa na moto, lakini bado amepata hasara ya kuto kupata pepo ya hali ya juu kabisa. Kwa pamoja hapo. Akasema al-Allamatu as-Sa'di, wa qad yakunu khasiran min ba'd al-wujuh duna ba'd, ولهذا عمم الله الخسار لكل إنسان إلا من اتصف بأربع صفات, isipokuwa yule ambaye amesifika na mambo makuu manne. Atakayekuwa na mambo moja ya mambo manne, huyu atakuwa ametoka katika hasara hii. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhabi At-Tamimi An-Najdi katika kitabu chake Usulu Thalatha kwenye mlango wa kwanza akasema hivi: i'lam rahimakallah, jua Allah kurehemu, annahu yajibu alaina ma'rifatu arba'ati ashya, kwamba ni wajibu juu yetu sisi tujue vitu vingapi? Vinne. Tunaona akataja katika vitu hivyo vinne, akasema al-ilmu, kitu cha kwanza. Akataja kitu cha pili al-amalu bihi, kutendea kazi ile elimu. Akataja kitu cha tatu ad-da'watu ilayhi, kuwalingania watu katika ile elimu. Akataja kitu cha nne as-sabru ala al-adha fihi, kusubiri katika maudhi yanayopatikana kwenye hivi vitatu. Tuelewana? Sasa hii ndio suratul Asr, na akastadili na sura hii, akatoa dalili kwa sura hii. Yaani Imam Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi amezalisha ndani ya sura hii tunaisoma faida ngapi? Nne. Hapa palipotajwa faida ya kwanza al-imanu, imani sahihi ni ile ambayo imejengwa kwenye elimu. Imani isiyokuwa imetanguliwa na elimu sio imani sahihi. Tuelewana? Sasa yeye hakusema imani, akasema kile kinachozalisha imani sahihi, al-ilmu. Sawa? Alafu akasema al-amalu bihi katika kauli ya Allah tabaraka wa taala akasema wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat. Hapa ndo akazalisha faida nini? Al-amalu bihi. Faida ya tatu akasemaje? Ad-da'watu ilayhi. Hapa ni katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, inna alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi. Tuelewana? Hii tawasi ndo da'watu ilayhi. Na pale Allah aliposema watawasau bisabri, Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab akasema as-sabru ala al-adha fihi. Tuelewana? Alafu akatoa ushahidi wa tafsiri hii maneno ya Imamu Shafi'i, na usahihi ni kwamba maneno haya hayathibiti kwa Imamu Shafi'i, ni mashuhuri kwa Imamu Shafi'i, lakini usahihi sanadi haijathibiti katika kuunganisha mpaka kwa Imamu Shafi'i juu ya maneno haya. Lakini maneno haya anasema hivi: lau ma anzala Allahu ala al-ibadi hujjatan illa hadhihi sura lakafatuhum, yaani kama Allah asingeshusha hoja yoyote kwa waja wake isipokuwa sura hii tu, Suratul Asr, ingewatosha waja sura hii, kwa sababu sura hii inazungumzia imani. Ndio jambo la kwanza aliyopewa Mtume hilo. Jambo la pili inazungumzia kutenda matendo mema.
Ndio muktadha wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndio muktadha wa Uislamu. Jambo la tatu, Uislamu hauenei ila kwa kuambiana, ad'awatu ilayhi. Sawa. Jambo la nne ni asabru. Haya yote utakayofanya ni lazima utaudhiwa. Utakapoudhiwa utachukua hatua gani? Utakata tamaa kuacha dawa? Utalumbana ukaacha kushughulisha na muhimmatu dawa, au utaendelea kusubiri huku unaendelea kufanya taa? Tupo pamoja hapo? Naam. Kwa hivyo atakayekuwa ameokoka na hasara hii ni yule mtu ambaye atakuwa amesifika na moja, amesifika na hizi sifa kuu nne. Atakuwa amesifika na sifa kuu hizi nne. Naam. Al-imanu, sifa ya kwanza ni kuamini bima amara Allahu bil imani bihi, kuamini kile ambacho Allah ameamrisha waja wake waamini kwacho. Wala yakunu al-imanu, anasema al-Allamatu Sa'di, haitakuwa imani kuwa ni imani ya kweli biduni al-ilmi, bila ya elimu. Sawa? Tayib. Fahuwa far'un anhu, hii imani au hii elimu ni tawi la imani, au imani ni tawi la elimu. Kwa mwenye elimu sahihi atapata imani iliyokuwa sahihi. La yatimu illa bihi, imani haitatimia kuwa ni sahihi yenye kukubalika ila kwa mtu kuwa na elimu. Akasema al-Allamatu As-Sa'di, wal amalu salihu, sifa ya pili ni mtu kuwa anatenda matendo mema. Hapo tusimame kwanza. Nini kigezo cha matendo mema? Matendo gani yatakuwa ni matendo mema? Tutatumia kigezo gani kujua matendo haya ni mema? Naam, elimu ambayo inaongozwa na kitabu na sunna. Bila ya kupimwa matendo hayo na kitabu na sunna, hata kama watu watayaona mazuri kiasi gani, hayo sio mema. Unaona? Kwa hiyo unapoambiwa tenda matendo mema, matendo hayo ni muwafiqu lilkitabi wassunna, wa in raahu nnasa wa in raahu nnasu qalila. Hata kama watu wakaona ni machache, hata kama watu wakaona ni ya kipuuzi, muda wa kuwa amepitishwa na Qur'ani na Sunna, hayo ndio matendo mema. Sasa hapa napo tuna tabu katika hili, tuna tabu sana, kwa sababu tuna raghaba ya kutenda bila kujenga msingi wa utendaji. Tuna pupa ya kutenda, tunaelewana hivi jamani? Kuna watu ambao wana juhudi ya kufanya mambo ya kheri kama tablighi, ubebaji wa tablighi wa jambo la dini, wapo tayari kutembea kwa miguu. Hivi natoka Tanga, mtu mmoja ananiambia tunafika Mpata, anasema unaona hapa Mpata hapa, mimi najua vijiji hivi vyote mpaka Bagamoyo. Ilikuwaje? Sasa nimetembea kwa miguu kote huko. Kwa nini? Tablighi. Unaona imani? Tayeb, kutembea kwa mguu huku ni ibada, unapata thawabu, lakini lipi lilokupelekea utembee kwa mguu? Tunaona vizuri? Tayeb. Kwa hiyo matendo mema ni yale ambayo wamewafikiwa na Qur'ani na Sunna. Alikuja mgeni mmoja kwa Said ibn al-Musayyib. Ilipofikia wakati wa alfajiri, akasimama yule bwana kusali salata alfajiri. Na kadhia kisa hiki kina riwaya mbili. Riwaya ya kwanza inasema hivi, ile swala alfajiri kabla alfajiri, Mama Aisha radhiallahu anha akinukuu kutoka kwa Mtume anasema, nilikuwa najiuliza kwamba Mtume amesoma suratul Fatiha kwa ile haraka anayoswali hii swala rak'atain alfajiri, sawa, ambayo hii Mtume alikuwa yake safaran wala hadiran, nyumbani kwake au akiwa safarini, na akasema kwamba rak'atain alfajiri khairu min ad-dunya wa ma 'alayha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo, rakaa mbili za alfajiri. Huyu bwana amekuja kwa Said ibn al-Musayyib anaswali rakaa mbili zile za alfajiri, akarefusha. Aliporefusha, Said ibn al-Musayyib akamuhusia, ndugu yangu, mgeni wangu, mbona unaswali rakaa mbili hizi za alfajiri kwa urefu kiasi hicho? Akasema, ya Aba Abdurrahman, ewe baba Abdurrahman, au adhabu fi salah, hivi mimi nitaadhibiwa kwa kuswali? Akaambia, naam, utaadhibiwa. Utaadhibiwa kwa sababu unaswali kinyume na swala ilivyoswaliwa. Hii swala rakaa mbili za alfajiri pamoja na fadhila zake na ubora wake na mengi yaliyoelezwa juu yake, haikuja kwa sura hiyo iliyokuja nayo. Kwa hiyo utaadhibiwa kwa kuleta uzushi katika jambo lililothibiti kibali. Tunaona vizuri hapo? Riwaya pili inasema kwamba aliswali rakaa mbili hizi za alfajiri alafu akaongeza rakaa nyingine, wakati sunna kakishaadhiniwa rakaatai alfajiri hakuna kakiadhiniwa adhana alfajiri hakuna swala isipokuwa nini? Rakaatai alfajiri. Tunaelewana?
Aina rakaa mbili za alfajiri. Akaonekana yule bwana ameleta rakaa mbili za alfajiri, alafu baada hapo akaonekana anaswali swala nyingine. Imam Said ibn al-Musayyib rahimahullah akamkataza usiswali, na yule bwana akajibu kwamba mimi nitaadhibiwa kwa kusali. Naam, utaadhibiwa kwa kusali, kwa sababu swala hii sio ile ambayo imefundishwa. Kwani Allah anasema fawailu lilmusallin, adhabu kali itawapata wenye kusali, sio maswali ya pia, lakini nao watapata adhabu kwa sababu swala zao sio zile ambazo zimefundishwa na sheria. Sisi tumeeleweka vizuri jamani? Kwa hiyo tunapozungumzia matendo mema, kigezo chake kiwe Qur'ani na Sunna, kwa ufahamu wema waliotangulia wamewafiki vipi, au hivi vimewafiki vipi hilo tendo lako unalotenda. Vikiwafiki 100 kwa 100, hilo ni tendo jema. Ama vikiwafiki kwa sura fulani kwa kupinga sura nyingine, hilo sio jema. Wazi eh? Naam. Kwa wale ambao watatenda matendo mema, akasema al-Allama Sa'di, wa hadha shamilun, hili linakusanya liaf'ali lkhairi kulliha, matendo yote ya kheri, aldhahirati walbatina, yale ambayo yanadhihiri na yale yaliyofichikana, almutaalliqatu bihuquqi llahi, ambayo yanaambatana na haki za Allah, wa huquqi ibadihi, na yale ambayo yanaambatana na haki za waja wake, alwajibatu walmustahabba, ya wajibu na yale ambayo ni mustahabu. Mimi naomba niwaulizeni kitu kimoja hapa. Tunasoma jamani, innal insana lafi khusr, na sababu za kuondoka kwenye hasara mambo mangapi? Manne. Katika hayo manne kuna al-amalu salih. Hebu tujichunguze kwa hapa hapa tulipo, hivi hii amalu salih tumenusurika? Kwenye amalu salih tumenusurika? Pagumu kweli. Walioko shuleni wanalalamika ikhtilafu baina rijali wan nisaa, sawa? Dhayaa awqati salah, kuchanganyika wanawake na wanaume, kupoteza nyakati za swala, alafu vile vile unachanganyika na watu ambao hawana miongozo, wakubaliana miongozo ya Allah, na wakati umenyamaza huwezi kuondoa munkar. Hasara hii. Huna matendo mema kwenye makazi nako. Ha? Unaambiwa bwana, mteja amekuja, bwana mimi nitanunua hii bidhaa, lakini rekebishie kidogo risiti. Ukiangalia toka asubuhi hujauza. Na bwana isho anakuletea hapo hapo anaingia shilingi 50,000 bila kazi, bila jasho. Kwenye Musa umekuta spare bwana, amekwambia tajiri mwenye gari nifungue spare ya Japani kabisa. Umekuta spare grade ya pili, na yule bwana ajui hii ubora wake inaweza kana fanana ile, lakini mwenyewe kakutajia ataka ya Japani, hajataja grade ya pili ambayo itoka Japani. Unaelewana? Utajitolea fatwa. Yeye ataka ubora. Hii Japani jina tu ataka ubora, na hii ina ubora kama ule, si mwenyewe alivyosema hivi. Tunaelewana vizuri? Ukija kuangalia katika nyanja za matendo mema, sijui wapi pamebakia. Sijui wapi pamebakia. Lakini hili lisikukatishe tamaa. Muumini ni kwamba anachoangalia yeye atamwabudu Allah kiasi gani. Sawa? Pamoja na hayo ninayosema, usijenge mategemeo ya 100 kwa 100, kwa sababu kuna uwezekano hata hizi swala unazoziswali Allah akawa hajazikubali kutokana na makosa ambayo umefanya ndani ya swala hizi. Kwa hiyo sisi tupo baina raja wal khawf, tuna matarajio kwa sababu tumejitahidi kusimama pale alipotuambia Allah tusimame. Wakati wote tuna hofu kwa sababu hatuna uhakika kama tutakubaliwa. Umeeleweka vizuri ikhwan? Matendo mema eh? Akasema al-Allama As-Sa'di, wat-tawasi bis-sabri, maana kuhusiana kusubiri, wat-tawasi bil-haqqi alladhi huwa al-iman, kuhusiana jambo la haki ni kuhusiana katika mambo ya imani, wal-amali salih, na kuhusiana katika kutenda matendo mema, ai yusi ba'dhuhum ba'dan bidhalik, wahusiane baadhi yao wao kwa wao katika jambo hili la mambo ya haki, wayahuthuhu alayhi, na wahimizane juu ya hilo, wayuraghibuhu fihi, mtu mmoja ampatishe mwenzake, ampe pupa mwenzake katika mambo ya haki. Tunaona vizuri eh? Naam. Watawasi bisabri, na kuhusiana subira kumegawanyika katika mambo mangapi jamani? Mambo matatu. Usia wa sabru au subra ni katika mambo makuu matatu. Wakataja ahlul ilmi as-sabru ala ta'ati llah, kuhusiana na kusubiri katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Hii taa ya Allah tena hasa katika zama hizi za mwisho ni ngumu mno, inakatisha tamaa na waja wa Allah ambao wamekata kamba ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo pale utakapokuwa unafanya ibada utapatwa na maudhi mengi katika ibada ile. Je, utatoka? Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun, tumejalia baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi fitna, je mtasubiri? Sasa hii fitna katika mambo ya taa, unafanya taa lakini utafitinika na taa ile mpaka ukate tamaa na taa. Hapa patakiwa kukata tamaa, subiri katika taa. Wazi? Sabru ala taa, mtu asubiri katika kumtii Allah tabaraka wa taala pamoja na vikwazo vyote ambavyo anakutana navyo katika njia hiyo, asitoke kwa sababu ameudhiwa. Allah jalla waala anasema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, wako miongoni mwa watu ambao wanamwabudu Allah mchani, kwenye ncha. Sawa? Ikiwa kama amepata kheri, itma'anna bihi, anatulizana katika taa ile. Wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi, akipatwa na mtihani kidogo anageuka, anapinduka. Khasira dunya wal akhirah. Allah anasema huyu amehasirika duniani na akhera. Kwa pamoja hapo. Sasa tusimwabudu Allah katika ncha, kwa maana kwamba tunamtega kwa maana tukipata tunachokitaka tutakaa kwenye taa. Hatupati tunaambia bana wewe kama ndio hivyo, sisi tunakuabudu usijali. Basi endelea kwa jali hao ambao kuabudu. Tunaona vizuri? Haitakiwi kama hivi. Watu wanabidi wasubiri katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho wa uhai wao, na Allah tuwafikishe katika jambo hilo. Au jambo la pili, wa an ma'asiyati llahi, watu wafanye subira katika kumaasi Allah tabaraka wa taala. Subira katika maasi ni vipi? Una njia zote za kuasi na kila kitu kimetimia kwenye maasi, unaacha kuasi kwa sababu unamuogopa Allah tabaraka wa taala. Hii ni subira katika maasi. Tunaona? Haina. Kwa hiyo kila mmoja anajipima katika mazingira yake. Ili jambo ambalo linakukabili mbele yako ni taa au maasi? Ni maasi. Tayib. Una njia za kuepuka maasi haya ili umtii Mola wako? Naam. Kama njia hizo zipo, acha maasi kwa ajili ya kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wakasema ahlul ilmi, wa ala aqdari llahi almu'lima. Subira namna tatu ni kusubiri katika yale aliyokadiria Allah, tena yenye kuumiza. Mimi nasema hivi, subira zote zinawezekana, lakini hii ngumu. Na nisema ngumu sina maana tushindwe. Kuna waja wa Allah ambao wamepelekwa mbele na Allah, wao kote wanapita, lakini katika subira ngumu ni subira katika qadari. Unaona? Subira katika qadari, Allah amekukadiria ili janga likupate, unatoka toka vipi? Je, utaanza kumlaumu Mungu? Kwa nini Allah mimi anifanyia vitu kama hivi? Amekufanyia wewe, kama utakia amfanyia nani? Wewe utaki, na wewe mwingine atakubali? Na Allah ameumba dunia, kuna kheri na shari. Wanabluukum bilkhairi washarri fitna, tutakupeni mtihani wa mambo ya kheri na mambo ya shari. Haya yote ni mtihani. Tunaelewana? Tutakupeni mitihani ya mambo ya kheri na shari, haya yote ni mtihani kwenu. Tufahamu eh? Kwa hiyo Allah amekadiria, ametukadiria sisi tuko duniani na ametukadiria yote atakayojiri katika maisha yetu. Tunamwabudu Allah vipi katika kadari hizi? Tunaelewana? Allah subhanahu wa ta'ala katika hili anasema likai la ta'sau ala ma fatakum, ili msikate tamaa kwa yale yaliyowapita, wala tafrahu bima atakum, wala msifurahi kwa kile mlichokipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Suhaib ambayo ametaja Imam Muslim anasema ajaban li amri almu'min anna amrahu kullahu lahu khair, ni ajabu sana kwa jambo la muumini. Jambo la muumini kwake yeye lote ni khair. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Anapopatwa na furaha huwa anasubiri, inakuwa ni kheri kwa, anashukuru, inakuwa ni kheri kwake yeye. Akipatwa na madhara huwa anasubiri, inakuwa ni kheri kwake yeye. Walaisa dhalika li ahadin illa limumin, haya hayapati yeyote isipokuwa nani? Muumini. Sisi ni waumini, kama waumini kweli, kipimo chetu ndio hicho. Furaha zetu tunazozipata tunamshukuru Allah, majanga ambayo yanatupata tunasubiri kutokana na kadari ya Allah. Akasema al-Allamatu as-Sa'di, fabil amrayn al-awwalayn, kwa yale mambo ya mwanzo, sabru ala taa wasabru ala aqdari llahi, au jalia hivi alilmu alladhi huwa al-iman wal-amalu salih, yale mambo mawili ambayo ni elimu na kutenda matendo mema. Yakmulu au yukamilu al-abda, yakmulu al-abdu nafsuhu au yukamilu al-abda nafsahu, yanamkamilisha mwanadamu katika nafsi yake. Haya mambo mawili, elimu ambayo ndio inazalisha imani na kutenda matendo mema, yanamkamilisha mja katika nafsi yake. Wa bil amraini al-akhiraini, na kwa mambo mawili ya pili ya mwisho ambayo ni nini? At-tawasi bil haqi wat-tawasi bis sabri. Haya mawili katika kuhusiana mambo ya da'wa pamoja na kuhusiana kusubiri na mawili yanayopatikana katika njia ya da'wa, yukamilu ghairahu, yanamkamilisha au mwanadamu anamkamilisha mwenzake kwa mambo haya mawili. Kwa akitenda matendo mawili, imani pamoja na matendo mema, yeye mwenyewe anakuwa mkamilifu. Akitenda matendo mawili, ad-da'wa was-sabru, basi anakuwa anamkamilisha nani? Mwenzake. Sawa? Hapa mtakuja kuona kwamba sura hii imekusanya kheri za dunia na akhera, kumtengeneza mtu kwenye nafsi yake pamoja na kuitengeneza jamii. Wazi eh? Tayeb. Wa bitakmili al-umuri al-arba'a, na kwa kukamilisha mambo haya manne, yakunu al-abdu, atakuwepo mja kad salima min al-khasara, atakuwa amesalimika kutokana na khasara. Wa faza birribhi al-azim, atakuwa amefaulu kwa faida iliyokuwa kubwa kabisa. Nasallallahu an yuwaffiqana lidhalik. Lakini pamoja na hayo, tuangalie maana za haya maneno yaliyoko ndani ya sura hii. Pale Allah aliposema al-asr, tumeshazungumza neno al-asr. Aliposema innal insana, hakika ya mwanadamu, la fi khusri, yupo ndani ya hasara. Al-khasru wal-khusran an-nuqsan wa dhahabu ra's al-mal. Maana ya hasara na kuhasirika ni mtu kupata mapungufu na kuondokewa na rasilimali aliyokuwa nayo, kuondokewa na rasilimali ambayo alikuwa nayo. Watawasau illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wameamini wakatenda mema. Watawasau bilhaqi, ay wasa ba'duhum ba'dan bilhaqi, isipokuwa wale ambao wameamini wakatenda matendo mema wakahusiana katika haki, yani wakahusiana baadhi yao juu ya baadhi ya wengine katika jambo hilo la haki, alladhi yahiqu alqiyamu bihi, ambalo ni haki kulisimamia jambo hilo. Wa huwa al-imanu billah, haki ya kwanza kabisa ni kumwamini Allah, watauhidi, na mtu kuwa na tauhidi, walqiyamu bima sharaahu Allah, na kusimamia yale ambayo amewekea sheria Allah, wajtinabu ma naha anhu, na kujiepusha na yale ambayo yamekatazwa. Kwa hiyo unapoambiwa tawasau bilhaqi, tuhusiane kwenye mambo ya haki. Jambo gani? Kwanza kabisa tuhusiane kwenye imani, tuhusiane kwenye tauhidi, tuhusiane kwenye kusimamia sheria ya Allah, tuhusiane kwenye kujiepusha mambo aliyoharamisha Allah. Wazi eh? Watawasau bisabri an maasi llahi subhana, wahusiane kwenye kusubiri katika maasi ya Allah mtukufu. Wasabr ala faraidhihi, pia kusubiri yale aliyokadiria Allah, aliyoamrisha Allah. Wasabr ala aqdari llahi lmu'lima, na pia kusubiri katika makadirio ya Allah ambayo yana maumivu kwa mja katika moyo wake. Wallahu aalam. Tutakuwa tumemaliza sura hii ambayo ni fupi, lakini laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala asingeshusha hoja yoyote kwa waja wake isipokuwa sura hii, ingewatosha waja wake sura hii. Tuelewana? Naam, hii ni suratul Asr. Nadhani tumeelewana vizuri.